Bana, mambo vipi mtazamaji wa BM Online TV? Leo tunakuletea matukio ambayo yanaendelea hapa mitaa ya Mabatini. Kama unavyoweza kuona, mvua zimeendelea kunyesha kuwa nyingi nyingi sana mpaka zimeweza kusababisha mafuriko kama unavyoweza kujionea. Watu ni wengi, imesababisha adha kubwa sana. Kama unavyoweza kujionea magari ni mengi yameweza kusimama, shughuli nyingi sana zimeweza kusimama. Tutazungumza na mmoja kati ya wakazi hapa. Habari yako bosi?
Salama.
Unaitwa nani?
Ibrahim Machupa.
Mvua ambayo imeweza kusababisha mafuriko haya imeanza kunyesha kutokea saa ngapi?
Kuanzia saa 2.
Saa 2 asubuhi. Inakuwaga ni kawaida kuwa na mafuriko kwa mvua ikinyesha au ni kwa mvua ambazo zimenyesha tu mwaka huu?
Kwa mwaka huu, kila mwaka.
Kila mwaka. Zimeleta athari gani? Tumeona shughuli
Mafuriko tu.
Mafuriko. Kwa upande wako wewe imekuletea changamoto gani katika maeneo yako ya kazi?
Kazi ni ngumu. Mvua tu.
Mvua zimeendelea kunyesha. Basi asante sana, shukrani sana. Tupo tunaendelea kuongea na baadhi ya watu kuendelea kuzungumzia swala zima. Brother, habari yako?
Salama.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Steven Charles.
Steven Charles. Ni mkazi wa maeneo yapi?
Maeneo ya Kilimahewa.
Kilimahewa. Unazungumziaje hali halisi ambayo unaiona hapa?
Hali halisi sio nzuri kwa kweli, sio nzuri. Tunapata changamoto kubwa sana kwa sababu yani hali ya mafuriko hii kwa kweli inatuathiri sana sana sana. Sasa wenyewe kwenye vyombo vya moto vya daladala hapa tunaumia sana.
Wewe ni dereva wa
Ni conductor wa gari ya Kisesa Bwiru.
Asante sana brother, shukrani. Tuko na afisa wa usalama barabarani hapa, tunaweza kuzungumza nao kidogo, sijui habari. Kwanza shikamoo.
Habari.
Salama kabisa. Unaitwa nani, afisa nani?
Mimi naitwa Koplo Paulo.
Kopa Paulo.
Koplo Paulo.
Koplo Paulo. Na tumeona mvua imesababisha mafuriko, imesababisha msongamano wa magari na nini. Kama afisa wa usalama barabarani, najua uko hapa kwa ajili ya kusimamia usalama barabarani, ni hatua gani ambazo mpaka sasa mmezichukua ili kuweza watu kuendelea kuwa sawa sawa?
Tulichofanya tumewazuia madereva wasivuke mpaka hapo maji yatakapopungua, basi waweze kutembea. Maana unaona magari mengi yako hapa, tumewazuia wasitembee basi.
Kwa hiyo hapa mnawazuia watu wasivuke kwenda upande wa pili.
Yaani sahihi, watu wasivuke kwenda upande wa pili kwa sababu maji ni mengi. Mpaka hapa maji yatakapopungua ndipo waendelee na safari zao.
Asante sana.
Asante.
Tuko na watu wengi, tuko na mama hapa. Mama, shikamoo.
Marhaba za kwako.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Kezia Manyama.
Kezia Manyama. Unaishi maeneo gani mama?
Mabatini.
Unaishi Mabatini. Mvua hii imeanza kunyesha kuanzia saa ngapi mpaka kusababisha hali ya mafuriko namna hii?
Kuanzia saa 4:30.
Saa 4:30 asubuhi.
Asubuhi.
Unafanya kazi gani maeneo haya?
Mimi mfanya biashara ndogo ndogo.
Mfanya biashara ndogo ndogo. Mvua kama hii na mafuriko ambayo yameweza kutokea imekuathiri vipi katika maeneo yako ya kazi?
Imeniathiri sana, maana biashara yangu imekwama, pili biashara imeenda, barabara bovu, magari hayapiti. Kwa hiyo imeniathiri sana kwa ujumla.
Neno moja kwa serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sogea kidogo pembeni mama, naona gari zinataka kupita.
Tunaomba serikali itusaidie daraja lijengwe, watu watake wapate kupita kwa raha.
Wapate kupita vizuri. Asante sana mama.
Asante.
Sasa tuko na watu. Brother, unaitwa nani? Bro. Oya, unaitwa nani?
Naitwa Isaya.
We ni dereva wa Conductor.
Conductor. Yeah.
Unazungumziaje hali halisi ambayo unaiona hapa?
Kwa kweli hii tatizo lishakuwa tatizo sugu. Yaani hapa Mabatini kila mwaka lazima itokee majanga kama haya, watu wanapoteza mali na hivi kama muda tunapoteza muda hapa kazi za watu kama hizi. Ndio hivyo, kazi ndio hivyo, changamoto.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Isaya.
Asante sana bosi. Bado tunaendelea kuzungumza na watu wa maeneo haya ya Mabatini. Kama unavyoweza kujionea, mvua imeweza kusababisha mafuriko makubwa. Tuko na dereva hapa wa moja kati ya haisi imepaki pembeni ya barabara. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Sina Soro.
Ya Sina Soro.
Mbuzi.
Hii gari yako inapiga ruti ya wapi na wapi?
Inapiga Kisesa Nyashishi.
Nyashishi. Kama dereva unazungumziaje adha hii ambayo imetokea hapa siku ya leo?
Adha ya maji ni kubwa na adha zipo nyingi tu, waandishi habari sio kwa mwazifuatilii, hasa stendi ya Nyegezi. Yaani kuna mashimo Tanzania maandake alojificha Saddam Hussein. Sijui mkurugenzi kazi yake ni nini, au haioni ile stendi, haioni stendi ya Nyashishi jinsi hivyo. Tunaomba tuletee greda. Gari tunalazimisha, tunakamatwa, tunakuja tunavunja maspringi. Stendi ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu mno. Stendi ya Nyegezi. Naomba waandishi wa habari ufikishe swala hili kwa mkuu wa mkoa, halioni au haendagi stendi. Naomba atembelee, sio mpaka aje mheshimiwa.
Asante sana. Ukizungumzia hali halisi ya hapa ili eneo, unazungumziaje changamoto ambayo unaiona hapa sasa hivi?
Hapa huu mtaro umebana. Huu mtaro umebana. Majumba yamekuwa karibu, ndio maana unakopo mara nyingi unajaa. Lakini nyumba zikitolewa hizi, daraja nini ikitanuka mtaro, sidhani kabisa kama maji kama mbona zamani kwa yapandi. Lakini kutokana na majumba yamebana, kwa hiyo maji yanakosa njia, yaamua yapande.
Asante sana. Umesema unaitwa bwana?
Yasin Nasoro Mburu.
Asante sana. Tuko na mzee mwingine hapa,
Dr. Shinjiku Majura Sadiki.
Dr. Shinjiku Majula Sadiki.
Naam.
Ukiwa ni mmoja, wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Mimi ni mkazi wa hapa maeneo haya na ofisi yangu iko maeneo haya, mtaa wa mwenyekiti anaitwa Suli.
Naam, ukiwa mmoja kati ya mkazi na mfanyabiashara wa maeneo haya, unazungumziaje adha ambayo inapatikana hapa?
Mwenyekiti anatakiwa afanye mkutano na watu wafanye usafi kwenye mitaro, ili mradi maji yanapotoka Busweru yanapita Mto Kenge yaende moja kwa moja, ili mradi mambo yasiwe mengine.
Imekuathiri vipi katika shughuli zako?
Imenasiri kwa sababu sipati wateja kwa sababu maji yamejaa kwenye nyumba niliyopanga, na mpangaji mwenye nyumba ananinyanyasa kwa sababu maji yamejaa kwenye chumba nilichopanga kwenye ofisi yangu ya dawa za kienyeji.
Wewe ni muuzaji wa dawa za kienyeji.
Naam, naam.
Basi ushauri wako kwa serikali kutokana na hali hii ambayo unaiona ni nini hasa ambayo unaweza kuiambia serikali ifanye kwa muda huu?
Serikali mimi nashauri miundombinu ipanue, huu Mto Kenge huu daraja lipanuliwe, ipanuliwe kabisa, daraja itolewe nondo, imadi maji yateremke moja kwa moja.
Asante sana basi.
Nashukuru sana.
Naam, tuko na dereva mwingine hapa. Na Faza, unaitwa nani?
Naitwa Almas Mohamedi.
Ukiwa mmoja, wewe ni mkazi wa hapa au tu imetokea umepita maeneo haya?
Nimepita maeneo haya, ni mkazi wa Nyakato Buzuruga.
Unazungumziaje adha ambayo wanaipata wakazi wa maeneo haya?
Hii ni adha kubwa, si kwa wakazi hawa tu, mpaka na wananchi wote tuseme wa mkoa wa Mwanza ambao wanatumia kupita katika njia hii. Likitokea tukio kama mvua hivi inakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali yani litizame kwa upili. Waliweka daraja, daraja imekuwa sasa kwa wapitaji wa miguu, daraja kama daraja limewasaidia wapitaji wa miguu japokuwa litumiki. Isipokuwa tulikuwa tunaomba sasa waangalie waendaji watumiaji wa barabara. Daraja limekuwa ni dogo, waweze kuinua ili walau maji yaweze kupita chini kwa urahisi na huku shughuli zingine usafiri kama magari yaweze kuendelea.
Asante sana.
Kwa tuko pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa BM Online TV, kama unavyoweza kuona vifaa mbalimbali vya uokoaji vinaendelea kusogezwa maeneo ya matukio kama endapo kuna hatari yoyote ambayo inaweza kutokea. Vyombo vya ulinzi na usalama vimeendelea kuchukua tahadhari mbalimbali kama unavyoweza kujionea sasa hivi. Magari yameanza kuruhusiwa kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili kwa taratibu sana. Taratibu wameanza watu kama unavyoweza kujionea, watu wameanza kuvuka vizuri. Kwa mara ya kwanza kulikuwa hairuhusiwi kabisa kuvuka, na magari haisi na magari ya watu binafsi kama unaona magari yameendelea kuvuka kwenda upande wa pili. Tuko na brother hapa, brother mambo kama kawaida. Unaitwa nani brother? Daniel. Wewe ni mkazi wa maeneo haya? Unaizungumziaje hali kama hii na inakuwa inatokea mara kwa mara wakati wa masika, maji yanajaa pale kwenye ule pale mto na inasababisha adha kubwa kama unavyoweza kujionea wewe. Wewe neno lako moja unazungumziaje?
Mara moja bado kujirudia kila mvua inaponyesha ni kwa nafikiri serikali ingeangalia kabisa kwa makini.
Asante sana, asante sana, asante sana. Basi kama unavyoweza kujionea hali watu wameendelea kuvuka. Kama bado hujajiunga nasi, Mitandao ya kijamii, subscribe channel yetu kwa kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kuendelea kuwa mtu wa kwanza kupata kila tukio ambalo litakuwa linaendelea kutokea. Mimi naitwa Charles Michael, mpaka wakati mwingine, asante sana.